Mtazamaji wangu na msikilizaji wangu, ninakusalimu katika jina la Bwana. Ungana nami leo hii tena katika mada pendwa, mada ya muhimu sana na mada ya msingi inayohusiana na malezi. Wajibu mkubwa aliopewa mama kama msimamizi wa nidhamu katika familia yake. Tuombe. Mtakatifu Mungu wa mbinguni, tunakushukuru kutupatia wasaa huu tena kwa ajili ya kujifunza, mimi pamoja na mtazamaji wangu na msikilizaji wangu. Tunapoenda kujifunza mada hii ya muhimu sana kwa ajili ya malezi ya watoto, tunakualika Mfalme wa Amani, usitupungue, kuwa nasi, tufundishe, tuelekeze na tukatende yote sawa na mapenzi yako. Asante Kristo neema yote, kwa kuwa upo, unaweza na utatuwezesha. Ni katika jina lako Yesu tunaomba, amina. Nakualika tena na tena rafiki unayenisikiliza kwamba wajibu wa mama katika malezi haujaisha bado. Kama tuliweza kuangalia wajibu wa baba, leo tunaposisitiza wajibu wa mama utaona kwamba mama ana mambo mengi sana sana. Na hivyo ninakualika tena, ungana nami kuangalia mama kama msimamizi wa nidhamu. Ni mambo gani ya msingi anayohitaji kuyazingatia anapokuwa anasimamia nidhamu katika familia yake? Awe ni mwalimu mahali fulani kule kanisani, awe ni nani. Mada hii inawagusa wote kwa uwiano ambao ni sawa, ili kuhakikisha kwamba anasimamia nidhamu kwa umakini ambao umekaa vizuri. Biblia inasema nini katika kitabu cha Mithali 29 mstari wa 15? Neno la Mungu liko wazi, linasema, fimbo na maonyo hutia hekima, bali mwana aliyeachiliwa humwaibisha taja mamaye, siye babaye. Yaani fimbo na maonyo hutia hekima, lakini mwana aliyeachiliwa yeye hamwaibishi mtu yoyote, hamwaibishi jirani, hamwaibishi dada wa kazi, hamwaibishi shangazi, baba mkubwa, wala mwalimu wake kule shuleni. Mwana aliyeachiliwa, mtoto aliyeachiliwa anamwaibisha mamaye. Nikapata wazo kwamba kumbe habari ya kusimamia nidhamu, habari ya kuwajibisha, habari ya kuhakikisha mambo yamekwenda vizuri inaendana na ile fungu tulilolisoma awali la Mithali 10 mstari wa kwanza kwamba mwana mwenye hekima anamfurahisha babaye, lakini mpumbavu ni mzigo wa mamaye. Kwa hiyo rafiki mama unayenitazama na kunisikiliza, kuna wajibu hapa ambao tunaupewa tena mwingine, kusimamia nidhamu katika familia. Nidhamu ikisimamiwa vizuri rafiki, nidhamu ikiangaliwa vizuri, faida na furaha kwa mama. Kuna mambo ya kukumbuka hapa. Katika maneno ya Kiingereza huwa anasema naomba niyaseme kwa Kiswahili. Kumbuka kwamba nidhamu hufundishwa, nidhamu huigwa, nidhamu huingizwa. Yaani nidhamu hii ambayo ni neno moja katika Kiswahili, lakini linabeba sifa kubwa kabisa tatu, kwamba inafundishwa, sio kufundishwa tu kama unafundisha nidhamu, lakini pia inaigwa. Mtu anatakiwa aige kutoka kwa mwingine, lakini nidhamu hii inaingizwa. Kuingizwa ni tofauti na kufundishwa. Inaingizwaje? Nitakwambia. Lakini inafundishwaje? Ndio maana leo nimekuja na mada hii ya mama kama msimamizi wa nidhamu. Unaifundisha kwa kunena, unaifundisha kwa kuielekeza, unaifundisha kwa kuondoa visivyofaa, unaifundisha kwa kurudia rudia, unaifundisha, unaifundisha, unaifundisha. Lakini inaigwaje? Kuna ndugu wako pale nyumbani, wewe mwenyewe unaifundisha hii nidhamu, unaifundishaje? Unapokuwa unaifundisha, kuna mtu anakuona, anaona yale unayoyatenda ni ya kinidhamu au sio. Miguno unayoiguna, sura unayoonyesha unapokuwa unaongea, tabasamu unayolitoa unapompokea mgeni, tabasamu unayoionyesha unapokuwa unatenga chakula mezani, yote vinaashiria kitu fulani ambacho kuna mtu anaiga. Unapotoka kazini umechoka, unawezaje kurekebisha au kusimamia swala zima la uchovu ambalo haulihusianishi na hisia, kiasi kwamba mtoto akakuona wewe una hasira mpaka akaogopa kuja kukukumbatia na kusema wao mama umerudi, au wao baba umerudi. Kwa hivyo inaigwa nidhamu hii, inaigwa kwa kuona wengine wanavyofanya. Kuna mtu fulani anaiga, anaiga, anaiga. Ndio maana tunasema kuna makundi. Tutaangalia katika mada za baadaye kuhusiana na malezi ya watoto hao wakubwa ambao Katika umri wa kupevuka, tutaangalia kwamba kuna makundi haya, makundi yanamwathirije mtoto katika nidhamu. Kuna swala zima la watu wazima, kuna swala zima la mazingira ambako mtoto anaishi, yote yana mchango katika nidhamu. Lakini nidhamu hii nimesema inaingizwa na vitu vingine ambavyo yawezekana hata muhusika hajagundua kwamba vinaingia, lakini kumbe vinaingia. Kuna vyanzo mbalimbali, kuna vyanzo vya taarifa, kuna mazingira anamoishi mtoto, kuna vyanzo kuna mambo ya teknolojia za kisasa hivi. Mtu anaangalia ajui kwamba anapoendelea kuangalia anabadilishwa, lakini kumbe anabadilishwa taratibu, lakini kwa uhakika. Kwa hiyo yote haya yanapofanyika kwa pamoja yanaleta mtu wa aina fulani ambayo watu wanaweza kusema ana nidhamu au hana nidhamu, lakini kwa sababu inafundishwa, nidhamu inaigwa, nidhamu inaingizwa. Lakini jambo jingine, hivi leo dunia inateseka kwa changamoto ya maadili rafiki. Maadili yamekuwa na hafifu, watu wamechukulia mambo yaliyokuwa yanaogopwa zamani yamekuwa ni ya kawaida. Lakini kina mama wengi ambao kumbe walipaswa kuyafanya haya majukumu yao mapema, wamesahau wajibu wao, wameweka pembeni silaha zao kwa ajili ya kurejesha swala zima la nidhamu kwa watoto wao. Kwa hiyo dunia inalia leo kwa swala zima la nidhamu. Kuna mwalimu mahali fulani ya kufanya wajibu wake, kuna mama mahali fulani ya kufanya wajibu wake. Alimwachia aidha baba, alimwachia msichana wa kazi, aliwachia ndugu, alimwachia bibi aliyemlea yule mtoto, na hatimaye mtoto hivi leo anaonekana hafai katika jamii au aliiachia jamii. Hivi tuna watoto siku hizi wanaitwa watoto wa mtaani. Mtoto hakuna mtaa hauwezi kubeba mimba, mtaa hauzai na mtaa hauwezi kulea. Kwa hivyo kuna mama mahali fulani aliyemzaa huyu mtoto na akamwacha mtaani, au akatengeneza mazingira fulani au mazingira mengine akajitengeneza yenyewe, matokeo yake mtoto huyo akahamia mtaani na sasa anaitwa mtoto wa mtaani. Sasa mtaa huwezi kulea wala huwezi kubeba mimba. Nakumbusha kwamba kuna wajibu fulani ambao mzazi alipaswa kufanya na akashindwa kufanya vilivyo. Sasa mambo ya kuzingatia katika nidhamu ni yapi? Zingatia haiba ya mtoto. Personality. Mtoto huyu ni wa aina gani? Huyu mtoto ni mkimya au ni mwongeaji? Huyu mtoto ni mtu ambaye ana msimamo mkali au ana msimamo mkali? Huyu mtoto ni mwepesi wa kutenda au ni taratibu katika utendaji wake? Aiba. Tambua kabisa kila mtu amezaliwa tofauti na mwingine. Na hivyo unapozingatia swala la nidhamu, ewe mama, zingatia aiba ya mtoto. Watu wote hawafanani. Kwa hiyo jinsi utakavyomwendea mtoto aliye mtulivu ni tofauti utakavyomwendea mtoto aliye mkorofi au aliye active, aliye huru, ambaye anaweza akasema kilichoko moyoni kwa urahisi. Utakavyomvamia na neno lolote au tusi au onyo lolote ni tofauti atakavyolichukulia, tofauti na mtoto mwingine. Lakini jambo la pili la kuzingatia katika nidhamu ni tabia yake. Tabia. Aiba ni tofauti na tabia. Aiba ya mtu inasababisha tabia fulani ionekane au idhihirishwe kwa nje. Na hivyo temperament yake au tabia yake, yeye alivyo, mielekeo yake, jinsi anavyochukua mambo na anavyorekebisha au anavyojitoa katika jambo fulani au anavyolipokea jambo fulani, inakusababisha kujua kwamba huyu mtu tabia yake ni ya aina fulani. Na kwa tabia yake hiyo na jinsi ambavyo anaweza kujidhibiti au kutokujidhibiti, inakufanya wewe kutambua kwamba haya, huyu mtu ni mkimya. Huyu mtu sio mkimya in a way, lakini huyu mtu ni mtu ambaye anahitaji umakini fulani ili ile tabia yake inayofaa ionekane au ile tabia yake isiyofaa isionekane. Huyu ni mtu wa tabia fulani, ni mzungumzaji sana, ni mtu mpole, ni mwema. Hiyo ni tabia. Huyu mtu ni mkarimu, huyu mtoto yuko hivi. Hiyo ni tabia yake. Anapenda hiki, hapendi hiki, anavutiwa na hiki, havutiwi na hiki. Hayo yote yanakusaidia wewe kujua jinsi ya kuweza kutumia mbinu fulani kwa ajili ya kumnidhamisha au kumsaidia aweze kuwa na nidhamu bora au kumkosoa pale ambapo ameenda ndivyo sivyo. Lakini jambo la tatu rafiki, ni karama alizonazo. Kuna watu ambao wana karama fulani ambazo wazazi hawajazigundua, wanajamii hawajazigundua, zinageuka kuwa laana, zinageuka kuwaletea matatizo, zinageuka kuonekana hawa watoto ni watukutu. Kuna watu wanapenda kucheza. Yaani yeye kwa karama yake Mungu amemuumba hivyo, ni mpenda mpira, anapenda mpira, hata kuusikiliza tu, kuuona, hata kuushika tu.
Kwa hiyo anapenda, anavutwa, anaguswa. Hata umemtuma mahali unamuona aendi, anatembea, unamuona anaenda, anaonyesha zile ishara za kupiga mpira, kumbe anapiga hewa, anaenda. Yaani hata miguu yake imekaa, anapenda mpira. Kuna mwingine anapenda labda kuimba. Unamuona hata katika mazingira ambayo sio kuna yaruhusu kuimba, unamuona ananguruma tu fulani, labda anaosha vyombo anaimba, anafanya hivi, unamuona kama anaimbisha, anatupa mkono, anafanya nini, yani anapenda kuimba. Wakati mwingine nyamaza, tulia, lakini unamuona ananguruma kitu fulani anaimba. Kumbe ni karama yake iko ndani mahali fulani ambayo mzazi hajaigundua, matokeo yake anampatiliza, inaonekana huyu mtoto ni mkorofi. Lakini uwezo wa kiakili pia. Kuna watu wengine wana uwezo mkubwa sana wa kiakili, lakini wanapatilizwa maskini wakati mwingine kanaonekana ni katukutu, ni kakorofi, akamsikilizi mwalimu. Unaposema tu somo la leo linahusiana na kisa cha Danieli na tundu la simba, mtoto tayari alishakumbuka kisa chote cha Danieli kimekuja, tundu la simba amekumbuka picha leo wahi kuona utotoni, leo kufundishwa na mwalimu fulani shule ya Sabato mahali fulani au darasani mahali fulani. Vitu vyote vilishakuja. Kwa hiyo unaendelea kutaja mambo mengine, unaendelea kutoa mifano, yeye alishaelewa zamani na anajua unakokwenda na unakotoka. Mwalimu ambaye hajagundua kwamba huyu mtoto ana uwezo mkubwa wa akili anamuona ni mkorofi. Kwa hiyo wewe bado unaongea, unamuona alishahamisha mawazo yake na macho ameangalia sehemu nyingine. Unaendelea kumsukuma, unaendelea kumuona kwamba hafai, kumbe akili yake ilishamaliza zamani. Kwa hiyo ni uwezo wa kiakili pia ni jambo la kuzingatia unapokuwa unapambana na swala zima la nidhamu kwa mtoto wako. Hata kama ni pale nyumbani, unatoa maelezo fulani, bado unaendelea kufafanua, yeye alishaelewa. Elewa kwamba alishaelewa, na ukimwona na mtoto wa aina hiyo usimpe maelezo marefu. Wakati mwingine mpe maelezo ya kuanzia na unamuuliza ameelewa nini. Anakusimulia alichokielewa, mnamalizana naye. Usipoteze muda kumlazimisha aelewe. Maana akili yako wewe unadhani kwamba ni kulingana na umri wake ndivyo ilivyo, lakini kumbe yeye alishaelewa na uwezo wake ni mkubwa. Lakini sifa za huyo mtoto na udhaifu wake una mguso katika swala zima la nidhamu. Kuna wengine wamezaliwa wakiwa dhaifu, mwili ni dhaifu, viungo vyake ni dhaifu, anafikiria taratibu, au ana uwezo mwingine ni mkubwa. Kwanza amezaliwa na nguvu nyingi, mambo anayafanya kwa nguvu. Mzazi anajia kumchukulia na kumpatiliza, akasema huyu mtoto ni mkorofi, huyu mtoto anisikilizi, huyu mtoto atulii. Hata kama ni kule darasani, mwalimu anamtuliza, anamchapa fimbo, anamfinya, lakini unamfinya tu bure. Mwenzako amebarikiwa na nguvu nyingi na anahitaji azitumie. Anapokuwa amekaa pale anaona kama hajazitumia vya kutosha, anainuka, anasukuma, anafanya hiki. Ni kwa sababu amebarikiwa kuwa na nguvu nyingi. Lakini jambo la msingi rafiki, kumbuka kwamba kiungo kikubwa katika nidhamu ni hisia. Hisia. Kabla hujaanza kufanyia kazi swala zima la nidhamu, zingatia hisia za mtoto. Mtoto hisia zake zitakufanya akupokee chanya au hasi kwa katika utaratibu wako au katika mfumo wako wa kumnidhamisha. Kabla hujafanyia swala zima la hisia, la nidhamu kuwa kipaumbele, kumbuka kudhibiti hisia za mtoto kwanza. Hapa nina karatasi ambazo nimezitengeneza zikionyesha hisia ya mtoto. Hii karatasi ya kijani inaonyesha mtoto mwenye furaha. Kabla hujaanza kumuonya, hakikisha umerekebisha hisia za huyu mtoto, hakikisha zimekuwa chanya ili akuelewe, kuliko kuendelea kumnidhamisha na kumwambia wakati mtu tayari alishaanza kulia pale hakusikilizi, akili yake haifanyi kazi vizuri na uwezekano wa kurudia kosa upo. Au unafundisha darasani, darasa lako kule kanisani, darasa lako kule shuleni, mahali popote ambapo unafundisha, hakikisha hizi hisia za mtoto zimevutwa mpaka ametambua kwamba uso wake unapaswa kufanana na huu ili aweze kupokea maelekezo unayoyataka. Akishindwa kufikisha hisia yake katika mkao huu wa kuwa na furaha, basi ajitahidi kufikisha hisia zake katika mkao huu wa karatasi ya njano. Karatasi ya njano hii inaonyesha angalau darasa hilo, maeneo hayo mnayoongea na yule mtoto, mtoto avute hisia zake zifikie hatua hii ya kuwa na uso wenye tabasamu. Unaambia kwamba darasani kwangu ninahitaji mtu mwenye sura hii. Kuna mtu ambaye ana sura kama hii, wataanza kuangaliana, wanaanza kuangaliana kutafuta ni nani ambaye sura yake haifanani na hii, hisia zake hazijakaa hapa.
Basi unahakikisha wote wamekuwa na hisia hizo. Lakini mazingira mengine ambayo mtoto anakuwa na hisia ambazo ni hasi, uso wake unafanana hivi. Kwa hiyo bandika hizi karatasi katika mazingira tofauti tofauti, na ikiwezekana ili kuweza kuwarudisha vizuri, unazibandika katika mistari tofauti tofauti. Ukuta huu unaweka mwenye hisia hii, karatasi yenye hisia hizi, ukuta mwingine huu. Kwa hiyo mtu ambaye hajaonyesha hisia hii unamwambia sasa huyu anahitaji ndani ya ahamie upande ule wa pili. Hapana, mimi siendi huko. Kama unahitaji upande huu wa kwanza, unatakiwa kuwa na hisia za aina hii. Kwa hiyo uso unaonekana umechangamka, uso unaonekana una furaha, kwa hiyo anastahili kuendelea kupokea maoni. Kwa hiyo unaanza na swala zima la hisia kuweza kuwarudisha watoto. Ni darasa lako la shule ya Sabato asubuhi umefika, ni wakati gani unahitaji kurudisha hisia? Nidhamu ni ya msingi ya kuweza kurudisha. Hata kama ni nyumbani kwako, unasema mimi nampenda mtoto wangu, nampenda mtoto wangu aweze kuonekana hivi. Mtoto wangu anaonekana hivi leo, ninafurahi sana. Kwa hiyo Mungu akubariki mwanangu kwa kuwa unaonekana katika uso huu na uonekani katika uso huu ambao ni hatari kabisa kwa ajili ya kuishi au kwa ajili ya kuhusiana na wengine. Kwa hiyo hisia ni swala la msingi sana kuweza kuanza nalo kama kiini kwa ajili ya nidhamu. Mpendwa, naomba nikwambie kusudi la nidhamu ni nini basi. Kusudi la kwanza la nidhamu ni kumfundisha mtoto kwa ajili ya kujitawala yeye mwenyewe binafsi. Kabla hajaanza kuhusiana na wengine, lazima awe na uwezo wa kutawala hisia zake, kutawala furaha na huzuni, ili aweze kutawala mazingira anakoenda kuishi. Kama mtu ambaye ni mtu wa huzuni, anakunja mdomo, anakunja uso, atakapoenda kuhusiana na wengine ataambukiza mazingira yale yasiyofaa kwa wengine. Kwa hiyo jambo la kwanza, kwa nini tunafundisha nidhamu? Tunafundisha kwa ajili ya kujitawala mtoto yeye mwenyewe binafsi, aweze kujua kwamba swala la hasira halina uhusiano na watu wengine wanaomzunguka. Swala la kuwa na huzuni halina uhusiano na watu wengine, ni swala la uamuzi. Anaweza akawa na huzuni ndani ya moyo na bado akaenda shuleni akahusiana na wengine, asiwaonyeshe kwamba ana huzuni. Kwa hiyo ni kujitawala yeye binafsi. Lakini jambo la pili ni kumwezesha kuwa, ni kumuelewesha kuwa vitu vyote viko chini ya sheria na kutotii kunaweza kumuongoza hatimaye katika maafa na mateso. Kwa hiyo ajue kwamba duniani humu kumejaa sheria, kumejaa kutii, kumejaa kujali, kumejaa kufuata maelekezo, kumejaa kujaliana na wengine. Sio kwamba anachokitaka yeye ndio hivyo hivyo. Humu duniani tunaishi kwa kutegemeana, kwa kutegemea vitu ambavyo vina mfumo, vilivyoongozwa na vinavyoongozwa na mamlaka fulani iliyo nyuma yake, vinavyohitajika kuweza kutiiwa. Kwa hiyo swala la nidhamu ni la muhimu sana kwake, na asipofanya hivyo hata yeye anaweza akaishia kwenye maafa. Maana kwa kutokutii alama za barabarani utapata ajali, lakini pia kwa kutokutii anaweza akaishia mateso, akafungwa atakapofanya kosa la jinai. Kwa swala la nidhamu ni muhimu kiasi hicho. Lakini jambo jingine, kusudi la nidhamu ni kumuonyesha kuwa wazazi, walimu, watu wazima wanaomzunguka ni wawakilishi wa Mungu. Kwa hiyo sheria za nyumbani na sheria za shuleni ni sheria za Mungu pia. Hii ni nukuu kutoka katika kitabu cha Education au kitabu cha Elimu ya Kweli ukurasa wa 287. Kwa hiyo sheria za wazazi, sheria za walimu, sheria za watu wazima zinazomzunguka ni sheria ambazo ni za Mungu, lakini zinawakilishwa kwake kupitia kwa watu wazima wanaomzunguka. Kwa hiyo sio swala la hiari, mzazi anapaswa kujua hilo, mtoto anapaswa kujua hilo. Lakini ni adhabu ina nafasi gani basi katika nidhamu? Katika kushughulika na masuala ya nidhamu, rafiki, kwa mtoto ni muhimu zaidi kuzuia utovu wa nidhamu kabla haujatokea. Yaani kinga ni bora kuliko tiba. Kwa hiyo tunapofundisha swala la nidhamu kwa mzazi, zingatia kwamba ni vizuri sana kuzuia utovu wa nidhamu kuliko kusubiri utovu wa nidhamu utokee ndipo uchukue hatua za kinidhamu ambazo mara nyingi ni kuadhibu. Kwa hiyo adhabu ni ya mwisho kabisa kabisa kabisa. Na ikiwa sheria za kuzuia utovu wa nidhamu au taratibu za kuzuia utovu wa nidhamu zitatumiwa kwa umakini wa hali ya juu, basi hakuna haja ya nidhamu. Kwa hiyo kuzuia ni njia yenye mafanikio zaidi kuliko marudi kwa njia ya adhabu. Kwa hiyo mzazi, kumbuka kwamba adhabu sio sehemu ya nidhamu, ila ni matokeo hasi ya kushindwa kutoa maelekezo ya kinidhamu.
Kwa hiyo sababu za utovu wa nidhamu ni zipi basi? Sababu ya kwanza ya utovu wa nidhamu ni hali ya hewa, joto, baridi sana. Unaambia mtoto nenda kafanya hiki, anasema mama nasikia baridi. Mama nasikia joto, mama hilo siliwezi. Mtoto anakwambia hali halisi. Au hata kama ni darasani, mtoto anaomba kila wakati anaomba kila wakati ruhusa ya kwenda kujisaidia haja ndogo. Usigundue kwamba hali ya hewa hii leo imeweza kuchangia hivyo, basi mwalimu au mzazi unashindwa kuwa mwelewa. Au mtoto ambaye ni mkubwa miaka 5 labda maskini anajisaidia kwenye nguo yake bila kwenda kuomba ruhusa au kusema kwamba amebanwa. Kwa hiyo mzazi bila kurudi haraka haraka nyuma kukumbuka kwamba sababu mojawapo inaweza kusababisha mtoto leo ikatokea haya ni kwa sababu hali ya hewa ya leo haiko vizuri, unamwadhibu, kumbe umemuonea. Lakini sababu nyingine ya utovu wa nidhamu ni uchafu, mazingira chafu. Kwa mfano mtoto ambaye haogi, hajaogeshwa tangu asubuhi, hajaoga, anawashwa, anasikia jasho, kuna vipele mahali fulani vimejitokeza, vinamsababisha asijisikie vizuri, basi vinamsababisha asitulie, analia kila wakati, unamwona anajikuna, unamwona anakuwa kama haeleweki eleweki. Matokeo yake unampa adhabu, unamwona hafai na unamwadhibu bila sababu. Kumbe uchafu, mazingira yaliyo chafu. Mwingine hapendi tu sehemu chafu, unaambia mwanangu kaa hapo au chezea hapa, akipaona anasema a, mimi hapo sikubali, au shuka teremka basi ucheze na wenzako. Akipiga macho akiwaona wale watoto anamwambia kama shuka acheze nao, basi anawaona kama mbona huyu kama hajaoga vile, na yeye anajua kwamba mazingira yaliyopo ni sio salama kwangu, au mazingira anayochezea, mkeka anaotumia pale ni mchafu, unaambia kaa chini hapo, anagoma kukaa, anaendelea kusimama, unamwona kama hana nidhamu na unamwadhibu, kumbe mazingira hayo sio salama. Mwanga mkali au giza, anaogopa. Anaogopa, kwa nini hiki kiko hivi leo? Anaogopa. Sababu nyingine, viti, labda unamwambia akae kwenye, aende kanisani kwa watoto, kwenye kanisa la watoto. Anagundua kule kanisa la watoto viti havitoshi, viti ni vichache au vinapiga kelele au ni virefu, akikaa miguu inachoka, au viti ni vibovu, akikaa anaogopa kwamba kuna liubao mahali fulani litamchoma. Yule mtoto darasani anasema mimi siwezi kukaa katika darasa hilo, maana vile viti sivipendi. Akisema havipendi, anajua mama atanifokea. Nikimwambia sivipendi ni vibaya, mama atanifokea, ataniona nimesema neno baya, lakini ndani ya moyo wake anaona hapafai pale. Kuna makelele na yeye hapendi kelele. Ni mtoto ambaye aiba yake ni mtu mtulivu, mtu mkimya, basi anasema hapana. Magari au mashine karibu na mahali wanapochezea, kama wamekaa mahali ambapo walimu hawamuoni vizuri darasani, ananyoosha shingo, anajaribu kuangalia. Kuna makelele labda ya mavyuma na madude huko nje, au pale pale ndani kuna makelele, basi mtoto unamuona atulia, anahangaika, anahangaika. Au mwalimu amekaa mahali fulani, ananyoosha shingo, anaonyesha kapicha fulani na kenyewe ni kadogo, mtoto naye anahangaika, anatafuta kujua kwamba afanye nini ili mazingira yaweze kumfaa kwa ajili ya yeye. Sababu nyingine ya utovu wa nidhamu ni kutokujiandaa au kutokujipanga vizuri kufundisha au kuhubiri. Walimu, wazazi, unafundisha hujajiandaa vizuri, unamfundisha mtoto kitu ambacho wewe mwenyewe hujasoma vizuri, huku unafundisha huku unasoma, huku unafundisha na wewe unafuatilia. Unasema sasa hiki kimekuwaje? Unasoma kwanza afu ndio unamwambia. Sasa si umpe mwenyewe asome moja kwa moja basi rafiki. Ikiwa hujajiandaa, mtoto anajua na anaona jinsi gani ambavyo mzazi hajajipanga. Kwa hiyo ushirikishwaji wa wanafunzi, hiyo ni sababu mojawapo ya utovu wa nidhamu. Anaona unawataja wengine tu, yeye haumtaji, unamtaja kaka tu kujibu, dada hujamtaja, mdogo wake tu ndio unamtolea mfano, yeye hujamtolea mfano. Anakata tamaa, anaona mama anapendelea. Lakini muda wa kupumzika katika somo, wewe ni kusoma tu, unaendelea kama ni lesoni yake au kitabu chake cha kujifunza Biblia, mwongozo wake wa kujifunza Biblia, unamfundisha, hakuna mahali pa kupumzika. Je, amekaa vizuri pale darasani au pale nyumbani amekaa katika mkao ambao atajifunza vizuri? Una vifaa vya kufundishia? Je, hivyo vifaa vinavutia au unafundisha tu kwa maneno? Yote hayo yana mchango wa kuweza kusababisha nidhamu iondoke. Lakini mazingira ya kihisia, hisia za kutokupendwa na mwalimu. Mfano, mwalimu anakuja ana hasira, mzazi anaongea na mtoto akiwa ana hasira, mfadhaiko, msongo wa mawazo, upendeleo, kukosa uvumilivu, anaaibishwa, mwalimu anakuwa na sauti ya ukali, mzazi anasema kwa sauti ya ukali, unasababisha na yeye arudishe Mrejesho huo huo, kwa sababu ameona unachokitoa ni hasi. Kwa hiyo rafiki, nakutia moyo uzifahamu sababu hizi ili usiweze kumhukumu mtoto. Mazingira ya utovu wa nidhamu nyumbani kwa mtoto anakotoka. Wewe mwalimu kule darasa la watoto shuleni, kanisani, wewe mwalimu kule shuleni, wewe mzazi ambaye unalea mtoto ambaye sio wa kwako, mazingira alikotoka yakoje ambayo yanaweza yakawa na mguso katika utovu wa nidhamu? Je, alinyanyaswa huko alikokuwa anaishi? Je, wazazi au walezi wake wana mchango gani katika matatizo au kukosa nidhamu? Kwa yote haya yana mguso. Mtoto mwenyewe labda ana tabia zisizofaa, malezi hafifu, ni mtoto mwenye hasira, amekosa upendo wa kutosha au ana matatizo ya kiakili. Yote hayo yana mguso katika nidhamu. Naomba nikutie moyo kwamba pamoja na mguso wote huu uliopo katika swala zima la nidhamu, ninakutia moyo kwamba kitabu cha Ufunuo 3 mstari wa 19, Biblia iko wazi inasema kwamba wote ni wapendao ninawakemea na kuwarudi, basi uwe na bidii ukatubu. Uwe na bidii ukatubu. Mungu anawapenda watoto wako. Mungu anakupenda wewe mzazi. Mungu anajali. Mungu anajua unachokipitia. Kwa hivyo ana uwezo mkubwa kabisa wa kukurudi. Tambua kwamba tunaye Mungu ajuae kurekebisha watoto wetu. Tambua kwamba tunaye Mungu awezaye kurejesha yaliyotoweka na kukufanya uweze kuwa tofauti, ili uweze kumfanya mtoto wako pia aweze kuwa tofauti. Mungu akubariki sana. Karibu katika mada nyingine inayofuata. Nitakwambia nini kifanyike sasa kwa ajili ya kusaidia swala zima la nidhamu. Nini kifanyike kwa ajili ya kusaidia swala zima la nidhamu ni mada yangu inayofuata baadaye, ili uweze kujifunza na kuona unaweza kufanya nini kama mwalimu kule darasani, unaweza ukafanya nini kama mlezi pale nyumbani, ili mtoto wako aweze kwenda vizuri, ili mwanafamilia aweze kwenda vizuri, ni nini unaweza kufanya. Tuombe. Mtakatifu Mungu wa mbinguni, Mungu mwenye uweza na mamlaka, Mungu utoshaye, Mungu uliyepo katika nyakati ngumu, Mungu huyu ambaye tunaliitia jina lako ni Mungu ambaye tunapolitaja tunafurahi sana. Swala la nidhamu linaangamiza dunia. Swala la nidhamu linaliza makanisa. Swala la nidhamu limesambaratisha familia. Swala la nidhamu limekuwa kichocheo kikubwa katika maasi mengi duniani. Bwana, tunaliweka mikononi mwako swala hili. Mzazi anapokuwa anazingatia hayo mambo yanayoweza kuchangia nidhamu, mambo ya kuzingatia katika nidhamu, na kusihi Bwana ukapate kumsaidia na kumjenga kwa neema yako. Ndivyo tunavyoomba katika jina lako Yesu, amina. Haya. Mpendwa.